Naona umefurahi sana sasa baada ya dhamira yako kutimia, sio?
Dhamira? Dhamira gani?
Umemuua mdogo wangu Abu.
Nyie vipi hapo? Mbona mnakunjana?
Ama kweli duniani kuna mengi yamejificha ambayo hatuyajui na si rahisi kuyajua. Kama ama hakika hii ndo dunia iliyojaa kila aina ya uovu. Ni nani unaweza kusema ni kwa nini unanyemelea?
Wajukuu zangu, kuna tatizo gani kati yako wewe na huyu? Mnakunjana barabarani mbele za watu. Naomba mniambie,
Mwenyekiti, huyu kamuua mdogo wangu.
una uhakika gani kama kamuua mdogo wako? Nakuuliza, una uhakika?
Kabla kifo cha mdogo wangu huyu kuna maneno aliongea huyu.
Hatimaye sungura umenasa kwenye tenga. Sasa sihitaji kuzungumza sana, naomba simu yangu.
Simu gani brother?
Dogo, hebu tulia. Nakufahamu vizuri. Hivi unajua kwamba jana niliwaona mlikuwa kuna wenzako hawa wawili. Mlipanda pikipiki mkanibia simu yangu. Sasa sihitaji kuzungumza sana, sitaki kufanya kitu kibaya. Naomba simu yangu.
Brother, simu gani mbona unanifananisha sasa? Mimi nikuibia simu yako saa ngapi?
Nataka nizungumze kwa vitendo, si ndio? Nataka nizungumze kwa vitendo.
Sikuibia simu yako bwana.
Oa vipi wote kumzingua dogo babu?
Huyu ni mwizi wangu. Yaani haijalishi kama ni mdogo wako. Sawa? Dogo, naomba simu yangu.
Oa.
Brother, wewe unanifananisha bwana.
Oa, hebu tulia kwanza. Oa, mdogo wangu mimi hana hizo pigo babu.
Mwambie.
Hizo tuondoke.
Au sio? Sasa sikia, mimi siibiwi. Yaani nakupa siku hizi tatu. Kitu nitakachomfanya yule mdogo wako atakuwa mfano kwa wezi wenzake. Trust me.
Mjukuu wangu, naomba usimhukumu mtu kama kitu hajafanya. Kuna serikali hapa, nenda kashtaki, aje akamatwe. Serikali wachunguze kama kahusika au hajahusika. Usimhukumu mtu, mjukuu wangu. Usichukue sheria mkononi, sio vizuri. Naomba uache mara moja.
Habari afande.
Salama, karibu sana. Chief, swala lako songeni. Nini tena kimekuleta?
Afande, mimi leo nimekuja na taarifa ambayo sio nzuri. Mdogo wangu amemuua na mpaka sasa hivi sijui mwili wake uko wapi.
Anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Yusuf Fadhili. Lakini mtaani almaarufu sana kama Yuzo.
Yuzo. Ha. Bila shaka faili lake lipo hapa. Sasa sikiliza. Unaweza ukaenda, tuachie sisi jeshi la polisi ili swala tulifanyie kazi.
Lakini afande, mimi kwenye kifo cha mdogo wangu kuna mtu namshuku.
Hakuna cha kumshuku. Liachie jeshi la polisi lifanye upelelezi wake. Wewe unaweza ukaenda.
Ehe. Vipi kwa mafando anasemaje?
Kiukweli sijapata msaada wote ndugu zangu.
Ah. Mimi nilijua tu kama mapolisi hawapendi ule dogo. Kwa kutokana na tabia za ule mdogo wako sio nzuri. Ili unakofanya bwana.
Jamaa, naomba twendeni tukaendelee kutafuta mwili wa mdogo wangu.
Mpenzi, kwani kuna nini kinaendelea?
Pete mpenzi wangu. Mimi naona tu nisafiri tena.
Usafiri? Yaani umefika tu na unahitaji kuondoka tena?
Sio kama naondoka napenda mpenzi wangu. Yaani mimi nimeshukiwa kuwa nimeua mtu. Na hivi ninavyoongea na wewe nahisi muda wote nitakuja kukamatwa na polisi. Na ndio maana nataka kuondoka.
Labda tu mimi nikutoe wasiwasi. Mimi sijaona kosa ambalo wewe umelifanya. Alafu yule kijana isitoshe alikuwa ni mwizi. Na sidhani kama polisi watashughulika naye. Wewe tu kuwa na amani na usiondoke. Tabasamu basi.
Sawa.
Subiri. Ndio mwenyewe njoeni.
Kazana bwana.
Wewe vipi? Ah.
Hebu twende.
Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa hisani yenu. Tangu asubuhi tulipoanza kutafuta mwili wa Yuzo mpaka sasa hivi tumekuja kupata, tuko pamoja. Bwana, mimi sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa ndugu zangu. Hapa sasa hizi kitu cha msingi ni kwamba mnaweza tu kwenda kuwatangazia na watu wengine ili kesho asubuhi tuweze kukamilisha ratiba ya mazishi.
Sasa hizi jamani.
Sawa.
Utaratibu ukoje hapa?
Tumefanikiwa kupata mwili wa Yuzo sasa hizi jioni, mwenyekiti. Kwa hivyo hapa ni ruhusa kuwatangazia tuna watu wengine ili kesho asubuhi tuweze kufanya maziko.
Kesho asubuhi. Sawa. Mimi kesho asubuhi nitaambia wananchi wangu wote tutajumuika pamoja. Usiwe na wasiwasi mjukuu wangu.
Ila mimi niko na hoja moja bwana Kaa. Kwa nini tusifanye taratibu za mazishi kwa muda huu?
Mwenyekiti,
Na
ndugu zangu, mimi nawaahidi baada ya hili nitadili na kila aliyehusika na kifo cha Yuzo.
Kabisa.
mjukuu wangu, tufanye kwanza ile tuleta hapa la msiba.
Hilo lingine baadaye.
Mwenyekiti, mimi Yuzo mdogo wangu.
Nakujua mdogo, inakuuma sana nakujua. Lakini mambo haya achana nayo kwanza. Tufanye ile tuleta hapa sasa hizi. Hilo lingine baadaye mjukuu. Jikaze, mtoto wa kiume wewe.
Usilie bwana Kaa. Jikaze.
Kwa hali hii siwezi kukaa hapa. Ni heri nirudi nyumbani.